Karibu tena, karibu tena katika channel hii ya Philo wa Muchene TV.
Gonga, sema wanagonga wangapi? Unajua wanagonga wengi. Hawa sasa wanagonga wengi sana. Hebu adhibiwe, apewe adhabu. Hawa ni wezi wa bodaboda hawa. Huyu ni mmoja wao. Ni mmoja nishamuona wakati mwingine mahali, lakini sawa tu.
Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika Philo wa Muchene TV, kumbuka kuna kidude cha kusubscribe pale, subscribe, unaweza kusubscribe na unaweza kulike na unaweza pia kushare na wenzako.
Gonga kabisa. Gonga kabisa.
Philo wa Muchene TV huwa inaangazia mambo mbalimbali, mafundisho na hata kuerevusha watu katika mijini na mahojiano mbalimbali na vipindi mbalimbali katika Philo wa Muchene TV.
Mnagonga ngapi? Wenzako wako wapi? Wenzako wako wapi? Wenzako wako wapi?
Usikose kukaa ndani, usikose kusubscribe na usikose kufurahia makala haya.
Wenzako wako wapi boss? Ushaisikia siku za mwizi ni 40. Mnashinda mnaibia watu bodaboda, mnaibia watu ma motorbike, mnaibia watu vibeti, mnaibia watu kila kitu.
Niaje bro?
Poa sana bro, niaje?
Smart sana. Sisi tupeleke naye bwana.
1500.
Ai bro, hapana. Zao.
Hey, that is sahi bro. Sahi saa mbaya man. Mafuta hadi imepanda unacheki.
Sasa ah, sasa unaona aje?
Eh.
Mimi tupeleka na hiyo zao.
15 tu mazee, ingizeni tu hiyo so tano mazee tuishie.
Ah, twende basi.
Eh. Yaani ile. 15.
Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, tizama, tizama, tizama na ulike na pamoja na kusubscribe na kukaa ndani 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 kabisa katika channel hii ya Philo wa Muchene TV. Kumbuka hawa ni wezi wa bodaboda, jinsi wanavyohangaisha watu wasiojua kule mjini. Kumbuka makala haya ni ya kuelimisha tu, kuelimisha na kuhadharisha wale wote wanaoendesha bodaboda na kubeba watu usiku na kwenda katika njia zisizokuwa na usalama.
Saidia! Wadiangi! Waizi!
Kumbuka kusubscribe, kushare na kulike.
Waizi! Waizi!
Kumbuka kusubscribe, kushare na kulike na kukaa katika channel hii ya Philo wa Muchene TV.
Boss, saidia, saidia. Boss, saidia.
Kuna watu makatili wasiopenda hata kusaidia wanapoona mtu akiwa katika shida, kama huyu hapa.
Saidia. Boss, saidia. Saidia boss.
Acha
Saidia. Saidia boss. Saidia boss,
Bosi nini?
Ni nini?
saidia.
Ni nini?
Nimefanyika bana?
Nimeibiwa pikipiki na wakora.
Ishatoka.
Nimeibiwa pikipiki na wakora. Nimeibiwa pikipiki na wakora, wamenifunga mpaka mkono.
We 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 we.
Nimeibiwa pikipiki na wakora.
Hai, uko sawa?
Ishatoka.
Nimeibiwa pikipiki na wakora, ameniiba kila kitu, pesa nini?
Wamekuumiza?
Nilikuwa na pesa kila kitu ameniiba.
Ai ai.
Wakora. Ameniiba pesa hao wakora.
Eh.
Ameniiba kila kitu.
Sasa wamekugonga.
Amenigonga Mungu mmoja, ameniiba pikipiki, pesa sina hata pesa hii.
Wa boda imeenda.
Pesa imeenda.
Wa.
Mbona ulipitia huku?
Amenipea kazi hapa hivi. Ameniiba pesa Mungu mmoja kila kitu. Ameniiba pesa yote.
Walikuiba saa ngapi?
Ameniiba bana pesa jioni tu usiku saa hii tu.
Umetoka saa ngapi?
Saa moja hapa hivi saa hii ndio
Wa.
Hii barabara kupitangu usiku.
ameniiba pesa. Hii
Huko upitangi usiku. Huku ni wapi jamaa?
Ai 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 ai. Saa hizi usiku hufai kubeba mtu saa hizi.
Wa.
Ai ai ai.
Sasa uko aje?
Mimi niko sawa, naweza tembea.
Unaweza tembea? Wa. Sasa utafika aje?
Sasa hata saa hizi hauna fare.
Hata saa hii sina, sijui nitaenda wapi saa hii, hata sijui nitaenda wapi saa hii.
Sasa tuende sivyo home alafu tutajua ni aje.
Ai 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 ai. Najua hiyo baadaye.
Sawa basi.
Walikuumiza?
Nimeumiza kabisa. Ai, wamenipiga mwili yote, nasikia mwili saa hii mgongo.
Eh, pole lakini.
Giza.
Basi wacha tupigie polisi basi, pigia polisi.
Ama unajua?
Pigieni polisi.
Unajua?
Unajua?
Siwajui, ni wageni, sijui hao, siwajui.
Sasa ndio unabeba watu wajui.
Namba ya pikipiki ni KC?
Sasa leo sina boda at least.
Namba yako pikipiki ni
KMFB.
Leo sina boda.
Mpigie.
KMFB.
we we we.
Pigia polisi.
Wa.
Bidi tukuje.
Hiyo ni polisi. Saidieni tafadhali.
Hello? Hello?
Hello. Hello. Leta huyu jamaa iko chini.
Boss, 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 mko wapi bana? Mko wapi? Ah bana, mnanichelewesha bana. Mnanichelewesha. Ah, bas, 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 bas.
Niaje?
Mashine ndio hii.
Bwana bwana. Ndio mashine ndio hii bana.
Eh.
Hiyo sasa.
Eh bana, ndio mashine.
Ai, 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 ai. Nimekubali. Ah, vijana mmefanya kazi poa.
Umekubali? Eh.
Vijana mmefanya kazi poa, lakini shida ni moja. Shida ni mmechelewa sana, mmechelewa bana, mmechelewa.
Eh, manze huyo mtu alikuwa ngumu bwana.
Eh, boss.
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi.
Ah, uko sawa.
Wallahi haikuwa rahisi.
Uko sawa, uko sawa.
Haikuwa rahisi bana hiyo vile.
Uko sawa boss, eh?
Haikuwa rahisi vile.
Eh, machine bana. Eh?
Iko sawa bana.
Eh?
Eh.
Ah, nice, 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 nice.
Iko sawa hiyo.
Sasa
Eh.
vijana, unajua venye tutafanyanga?
Yeah.
Ishia. Ishia. Pata, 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 pata. Pata.
Hakuna mchezo, hakuna.
Songa mbele, songa, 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 songa. Pasta. Gonga bana, gonga, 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 gonga. Hawa watu wamesumbua watu sana hapa. Wacha gongwe. Gonga, sema wanagonga ngapi? Unajua wanagonga wengi. Hawa sasa wanagonga wengi sana. Hebu adhibiwe, peri, apewe adhabu. Hawa ni wezi wa boda boda hawa. Huyu ni mmoja wao. In fact hata nishamuona wakati mwingine mahali, lakini sawa tu.
Bodaboda wa Posta. Asubuhi nilikuwa natoka nyumbani nikamkuta jamaa hapo chini akanipiga mkono.
Gonga kabisa. Gonga kabisa.
Akaniambia nimeishiwa na mafuta, nikamwambia leta hela nitakuletea, akasema sina hela. Akaniambia nipe kidogo kufika huko kijiweni, nikamwambia sawa. Nikatoa mafuta, akaniambia kuna mtu anayetaka pikipiki, nikamwambia sijajua, naweza ukampata.
Mnagonga ngapi? Wenzako wako wapi? Wenzako wako wapi? Wenzako wako wapi?
Akaniambia sawa. Ndo akaniambia ya sei bike ni ya wizi.
Wenzako wako wapi boss?
Kama vipi naweza hata nikakufungulia kitu nikakuuzia.
Ushaisikia siku za mwizi ni 40. Mnashinda mnaibia watu bodaboda, mnaibia watu mamotorbike, mnaibia watu vibeti, mnaibia watu kila kitu.
Nikamwambia sawa. Lakini mimi ngoja kwanza. Nikampigia maselango bodaboda, sasa kuna pikipiki ya wizi, kwa hiyo tunafanyaje?
Eh?
Akaniambia sasa njoo umwambie apandishe huku juu kuna mteja.
Hakuna huruma leo.
Nikamwambia sawa.
Naitwa Fabian Charles, kiongozi wa bodaboda kijiwe cha Singu hapa mtaa wa Singu, ndipo nilipo, ndipo vijana wangu wanakofanya kazi. Tukio la asubuhi, kipindi mida ya kama saa 2 kama na nusu hivi, nilikuwa kwenye mishemishe zangu kama kawaida, lakini baadaye kwa kuwa nilikuwa na viongozi wangu wengine ambao wananisaidia, wakawa wamenipigia simu, "Bwana mwenyekiti, uko wapi?" Nikamwambia bwana, niko na mishemishe kidogo, niko mtoni huku. Akasema bwana, kuna issue fulani imetokea huku. Nikamwambia ah, issue gani? Basi nilivyouliza issue gani, wakaniambia bwana, kuna pikipiki ya wizi hapa. Nikamwambia sasa, kama kweli ni pikipiki ya wizi, kamateni pikipiki pamoja na huyo, kwa sababu mkikamata pikipiki yenyewe haitatosha, kamateni na huyo mwenye pikipiki aliyekuja na pikipiki.
Haitatoka. Yeah.
Sawa sawa. Basi mimi nikafanya wepesi, nikafika hapa hivi. Baada ya kufika hapa nikakuta kwenye ofisi yetu ya zamani ya kijiji kule juu, nikakuta wameshamweka chini ya ulinzi. Nikamwambia jamani, msimpige, tupate taarifa kamili ya hii pikipiki alikuwa nayo wapi na ametoka nayo wapi na nani alimpa au kama aliiba yeye, tujue. Sawa bana. Basi baada ya pale nikamwambia jamani, kwa kuwa nishaona reaction ya watu ilivyokuwa, nikasema sasa watu wanaweza kavuta hisia, kwa sababu kipindi cha hapa nyuma